And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Tonight, introducing one and only, yeah, none other but Jol Master! Let's go. Yeah, yo, my nigga said, your time is up, my time is now. You can see, yeah, what up? Yeah, what up, yeah. Umeiona hiyo? Ananipenda kimapenzi. Bobby! Chili chili Bobby. You my nigga say? Yeah. Naomba tuelewane. Naomba niweke vitu sawa jamani. Sisi Wasukuma sio kabila. Msitu undergrade. Wasukuma sisi ni taifa. Taifa kubwa. Taifa lenye nguvu za kiume. Kwa nini nasema Wasukuma sisi ni taifa? Kwa sababu Wasukuma ukiongelea vizuri ni kama spishi fulani ambazo zimekaa kivyao vyao. Yaani mzee anaweza kapita hapa Mchaga, Mzaramo, Mdengereko na usiweze kuona tofauti. Ila akipita Msukuma na Lushambulunkoi. Wasukuma tunapenda makelele. Wasukuma, yaani Msukuma hawezi kuongea bila kushout. Naye Msukuma hawezi kuongea bila kushout. Yaani wewe unaweza ukawa unamnong'oneza Msukuma omba wewe. Ushambu. Unaona jamaa pembeni hapo? Nani? Huyu. Shambu usimsonte. Yaani simsonte huyu. Ushambu pole pole baba. Mmoja jamaa, yani mpaka leo analelewa na mwanamke wewe. Analelewa na mwanamke huyu. Niambie koma. By the way, naomba niwapongeze Wasafi FM. Jipigeni makofi. Mmepatia sana kuleta redio ya Wasafi Mwanza. Kwa sababu watu ambao Wasukuma waliokuja Dar, walivyokuja Mwanza, wanapoisimulia Wasafi. Yaani ngoja nikwambie, walivyokuwa Wasukuma wanajua kuexaggerate mambo. Yaani walivyokuwa wanazungumzia watangazaji wa Wasafi hasa Liliomi. Yeah. Yaani walivyokuwa wanazungumzia Liliomi, utafikia Liliomi yani kwamba ni binadamu wa tofauti sana. Yaani nikwambie kitu wangu, kuna mtangazaji huyo Wasafi wangu anaitwa Liliomi. Yaani huyo ndio mastermind wa Wasafi wote. Anajua kila kitu huko. Yaani Diamond yule anamlipa milioni 300. Wewe Liliomi unalipa milioni 300 wewe? Milioni 300 ngoi. Kwanza nikwambie yule Liliomi anajua kila kitu chako hata kama hajawahi kukuona. Ana kipindi chake anakuambia kwamba yo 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 yo, isho boy, isho boy, isho boy wangu, karibu kwenye kipindi chako cha The Switch wangu. Naitwa Liliomi Afman Af Amazing Nkoi. Kizazi sana wangu. Na kuona hapo Lushambulu kutoka Mbagala, najua ujala uongo. Nikasema Liliomi. Na jirani yako pembeni najua anadaiwa kodi uongo. Unamsikiza kwenye redio unasema yeah, Sasa shida mlipozingua nyewe Wasafi ni pale ambapo mlikuja Mwanza tukamwona live Lil Ommy. Yeah. Kumbe ni kadogo hivyo, pumbavu kabisa kwa. By the way, Wasukuma sisi kiukweli tunapenda sana muziki sana. And hata nyimbo tunazozisikiliza na jinsi tunavyozisikiliza, you can tell kabisa huyu sio binadamu wa kawaida. Huyu ni Msukuma. Kwa sababu ngoja nikwambie, Wasukuma sisi huwa hatusikilizi nyimbo, bali huwa tunatafsiri maneno yaliyoimbwa kwenye nyimbo kwa vitendo. Na nyimbo tunazosikiliza sisi Wasukuma ni nyimbo ambazo ziliweza kupenya mpaka vijijini, kwa mfano muziki. But usiombe ukutane na msichana wa Kisukuma anacheza nyimbo disco. Yaani wewe DJ unaweza kubadilisha nyimbo unavyojua. Na nyinyi mkacheza style zote mnazozijua, lakini mstari anabaki kwenye mstari mmoja tu, msimamo. Style moja tu. Wasukuma wanaamini kwenye kiuno. Hey, nione. Aya sasa Msukuma ameingia DJ, ameingia disco hapo sasa anaanza wanaamini kiuno, twende DJ. Kahera. Sir. By the way, mimi juzi nimeenda Mwanza kwa basi. But shida mzungu. Mzungu umenielewa. Huyu mzungu ni Msukuma nini? Pagosha nkoi. Nyingine mzungu. Yeah! Yo masa jamani. By the way, juzi mimi nimeenda Mwanza kwa basi. But shida sio kwenda Mwanza kwa basi. Shida ni kitu nilichokiona kwenye basi. Man, this is true, sidanganyi. For the first time nimeanza kuona movie ya Yesu imetafsiriwa Kisukuma. Oya, hii movie ambayo tunaijua sisi, Yesu anaongea Yerusalemu. Na ile soundtrack yake ile ya soundtrack yake ile ya Yesu, sasa Yesu. Tazama nyakati zile Bwana Yesu akitoka mjini Galilaya akielekea Yerusalemu. Ndipo kando kando mwa barabara alipokutana na kipofu mmoja na kumponya. Nimeona! Sasa hiyo movie kila mtu anaijua. Mimi niliyoiona kwenye basi la Kisbo, ile movie ilikuwa imetafsiriwa Kisukuma. Hebu imagine movie ya Yesu ikiwa imetafsiriwa Kisukuma au sound, ilikuwa na sound hivi. Yeah, pakosha nkoi. Wale mwikulu wale salile na mwanafunzi wake 12. Yuda nangwe wale na bana benki. Wana malungu, mapanga, Yesu nakayomba geke. Yuda, Yuda, alekunitia sense Petro, Jacobo, kujake wangu. Hapo niliwanyoshea mikono Wasukuma. Niliwanyoshea mikono nikasema Wasukuma, kumbe Yesu ni wa kwetu. Mbona kama sijaua? Unaambia, baby, just give me next time I do good. Yeye anakuambia, okay, it's a fix. Kichwani kama utaniona. But ukiua, you know. Sababu kuna vitendo tu vinakuonyesha kwamba G ya udapu. Ukiona mtoto amelala chini mwenyewe unamsua baby. Amka basi tuendelee. Hapo kichwani tu wewe mwenyewe una nyimbo yako hiyo inasema G. Hapo kichwani unatembea unakuwa na nyimbo yako kichwani hapo. Huku unamwangalia mtoto hapo.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.